Inakuwa ni aje wanangu Bongo 24 the house for exclusive interviews. Bana, mimi mji tulikuwa umechafukwa kidogo, story hii mbili tatu zimeanza kuchangamka mjini, ndo hasa mimi kuweza kupiga story na mabrother ABIKUBANGA bwana, atuelezea kwake haya mambo ambayo yanaendelea kwa sasa. Keep on subscribe kupitia Bongo 24. Naitwa Mr. Mamen. Inakuwaje my brother?
Fresh mzee wangu, niambie.
Poa sana ABIKUBANGA.
Unyama ni mwingi sana.
Kuona gengo kwa hatari.
Hatari sana mwanangu.
Nakula dhahabu tu.
Kula vizuri, tunaishi vizuri, yani ile unyama ni mwingi ya.
Sasa. Hivi harmonize asharudi Toronto?
Asharudi.
Kuna msanii namuona na bang naye sana sasa hivi na kutoka Ghana kama sikosei yule, na akashaimbaga ma hit song mengi sana, naona mara sijui kama wanashoot mara kuna nini. Mbona kama tufichia siri hivi?
Kuna jambo na hilo jambo nafikiri leo ndio alisema litatoka, kwa hiyo sijajua mpaka saizi naona kimya. Sijajua labda usiku kwa sababu majambo yake mengi si unajua anapenda kuyafanya usiku. Yeah, lakini leo kuna jambo na yule jamaa unamsema.
Usiniambie.
Tena jambo zito. Yeah. Jambo zito, yeah.
Goma linatoka leo.
Yeah, goma linatoka leo. Si unajua ile koo ya kiume mzee. Sisi watu ambao tumelegealegea hapa kwamba tunamtegemea labda PIDIDY ndo mambo yetu yaende, hapana. Wewe. Mji umechafuka mzee wangu.
Mtaja mkubwa kabisa hapo PIDIDY.
Kabisa kabisa kabisa, yeah. Yes, ndio mzee wa manyota. Ndo anagawa vyeo, anagawa mabiti, anagawa maglami na kila kitu ya. Ila sisi tunategemea tu twende wenyewe kwa sababu kazi zetu nzuri zinajiuza, mambo yanaenda.
Kuna comment inatembea sana inasema Harmonize hajawahi kwenda kwa PIDIDY, Harmonize hajawahi kwenda kwa PIDIDY. Hivi aliposti mwenyewe ama?
Kwanza sio kwenda kwa PIDIDY tu. Harmonize ndio msanii pekee yake ambaye hajaendesha gari za Chief Kiumbe. Yaani hapa nikikutajia list ya wasanii ambao wameendesha gari za Chief Kiumbe kaka, tunaweza tukaanza asubuhi mpaka jioni hatujamaliza list. Harmonize hajaendesha gari za Chief Kiumbe. Yeah. Na Harmonize mwenyewe kama wiki mbili nyuma au wiki tatu nyuma alishawahi kufanya interview, akawa anahojiwa akasema kwamba wakamuuliza vipi kuhusu Burna Boy? Akasema Burna Boy ni mshikaji wangu lakini sasa hivi ukaribu hatuna. Isitoshe Burna Boy sasa hivi ukimtumia message ya kujibu, ukimpigia simu ashiki, mwenzangu ashakuwa tajiri sasa hivi, mwenzangu ashajipata. Kama ushaiona ile interview. Kwa hiyo anamaanisha nini? Ndio tumekuja kuona sasa hivi majibu ambayo yapo sasa hivi. Kumbe jamaa walikuwa wamempangusa kutokana na mazingira haya ambayo yapo. Yeah, afu ukiangalia Konde Boy ni mtu ambaye akopi kabisa nayo mazingira. Hata ukiangalia watu ambao wamemzunguka ile cycle yake huwezi kukuta watu wa aina hiyo mzee. Yeah, yeye tunamjua tu ni mtu wa misambwanda.
Sasa hapo ABIKUBANGA hapo, oh, unataka kusemaje yani kwamba unataka kusema nini?
Hujui vinavyoendelea mjini mzee wangu, eh? Watu wanatamaa, watu wanataka maisha mazuri, watu wanataka ukubwa. Wafanane na kina Wizkid, wafanane na kina Davido, waweke tofauti na kina Konde. Mazingira ndo ambayo yanawakuta sasa, mwisho wa siku wanadhalilika, hata biashara zao tena zitaanza kukosa nguvu, kwa sababu ikishaonekana mtu ambaye unamiliki hiyo biashara unafanya hivyo vitu, manake watu wako chini lazima watakuwa ni wafuasi wako. Manake kuna baadhi ya vitu vinapungua ya. Kuna mvuto unapungua kwenye kazi zako ya.
Hebu tuizungumze kiuhalisia lakini hili swala la ABIKUBANGA, yani hivi kuna haja sisi kuendelea kuwa push wasanii wetu, tunataka waende international, waende international, hali ya kuwa kumbe kwenda international lazima ukasaini kwa kina Diddy.
Kwanza sikuwapush, ni lazima tuwapush kwa sababu ni wasanii wetu. Hizo ni tamaa za mtu. Ya, kuna wasanii ambao wako pamoja na Diddy mzee. Ya. Hata katika hiyo michakato ukiangalia kina Meek Mill kina nani, kuna baadhi ya watu wanakataa. Umeshanielewa? Kwa hiyo sio watu wote ambao walikuwa wanakubali, ni tamaa tu za mtu, umeshanielewa? Kuna wengine wanakataa, ya. Kuna wengine wanakataa. Kwa hiyo tusiache kusupport wasanii wetu kwa kufikiria hilo. Hilo ni akili ya mtu mwenyewe mzee wangu, ya. Kuna wasanii wamefika mbali na hawajafanya hivyo vitu bro.
Okay.
Yeah.
Mfano tu kwa Nigeria nimeona wameonyesha video za Wizkid yuko na Diddy, Burna Boy yuko na Diddy, lakini Davido hajashindaga haya matuzo ma Grammy hayo hajashinda kabisa, na ana makolabo makubwa ya nje wanamuhusisha yeye pia. Davido hakuwahi kukutana na Diddy. Kwa hiyo nikanasema mbona kama ambao wamepataga tuzo ndo wamekutana nao, hawa ambao hawajakutana naye wamekosa hizi tuzo.
Wamekosa hizi tuzo.
Basi ili ufanikiwa pia kwa wasanii kwenda international kuna changamoto wanapitia hawa.
Ya, changamoto zipo, changamoto zipo. Hata ukiangalia Sadala ni yeye mwenyewe tu amejikanyaga kwenye kuongea, au ukiangalia hata watu wake ambao wamemzunguka wamejikanyaga tu kwenye kuongea. Kwanza kwenye issue, mimi naamini wasingeongea kabisa, wangejikausha tu kimya, tukasubiri la kusubiria, umeshanielewa? Lakini wameongea ndo wamejikanyaga, umeshanielewa? Kwa sababu mwisho wa siku ukimwangalia mtu kama Sadala, alienda kwa PIDIDY, lakini alikuwa anaweza tu kusema bana sisi tulikuwa tumeenda kufanya meeting na nini na vitu kama hivyo, umeshanielewa? Lakini yale aliyoongea ndio msababisha watu waone kwamba inawezekana ili jambo limefanyika, umeshanielewa? Yeah. Na kuna wasanii pia ambao wamechukua BET lakini hawajakaa karibu na PIDIDY, wapo. Hata Rayvanny alichukua BET lakini hajawahi kukutana na PIDIDY.
Umeshanielewa? Ya, ndio maana nakwambia sometimes inakuwa ni tamaa tu za watu. Yeah. Lakini sio kwamba eti huwezi kupata Grammy, huwezi kupata BET. Sema yeye ni chachu ya hayo mambo ya, kwa sababu ni mkubwa, watu ambao wanaandaa zile tuzo ni watu ambao wanafahamiana nao, ni washikaji na yeye wanamwamini kwa sababu yupo kwenye industry muda mrefu. Umeshanielewa? Ya, kwa hiyo yeye ni mkubwa, anaweza kutoa go ahead bana, huyo mpeni, huyo achane naye, huyo fanya nini, fanya nini. Lakini wakisema achane naye, na unakausha. Ila watu wataona kwamba mbona ngoma ya ujamaa imefanya vizuri, mbona na views wengi, mbona na hivi, mbona na hivi, umeshanielewa? Ya, kwa hiyo ni tamaa tu mimi naamini, lakini mtu kama unaamua kukaza, unakaza.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo ABIKUBANGA, mfano wewe ungekuwa unaendelea na harakati zako za kimziki zile.
Haiwezekani mzee. Bora huo muziki wenyewe niache kaka. Haiwezekani wewe. Wewe Malinda ni muhimu kuliko kitu chochote. Kwanza Malinda ni mali ya serikali. Hata yeye mwenyewe akishakuja kumtuhumu kwamba amefanya hiyo michezo manake atakaa ndani.
Okay.
Malinda ni mali ya serikali mzee wangu. Hiyo sio mali yako mzee. Kuna vitu ambavyo unaweza ukavitumia na serikali zikufanye chochote, lakini iko kitu kikitumia tofauti tu, serikali lazima ikuje juu mzee wangu.
ABIKUBANGA, nishie kusikia zamani wewe ulikuwa msanii unaimba.
Ni kabisa, ni kabisa, ni kabisa. Mpaka sasa hivi sijaacha. Sema tu mzunguko wa maisha na nini na nini ndio vitu kama hivyo, lakini siku yoyote naweza nikarudi studio na nikaandika madubwana kama kawaida ya.
Sasa ukiwa kama msanii unapata nafasi labda ya kutembelea wasanii wakubwa kutoka Marekani, akina PIDIDY kidogo myazungumze, labda akupe mitikasi, uko tayari kwa nafasi hiyo?
Yeah. Kwa PIDIDY sasa hivi haiwezekani tena mzee wangu, nishamuogopa. Kama ni mukaka haiwezekani. Yule nishamuogopa mzee wangu. Lakini kama ni wasanii wengine pia unaweza kaenda kukutana nao ya, kwa sababu mimi kama nilivyokuambia hiyo ni akili ya mtu bro. Ukiwa na tamaa, wanataka ukubwa ambao wa shortcut, lazima mambo yatakukuta bro.
Noma sana.
Noma sana mwanangu. Yaani da, hiyo inamchafua msanii, lakini pia inaweza ikatuchafua na sisi kama taifa, tunaonekana sio wakazaji na nini. Unajua vitu vingi. Umeshanielewa. Kama sasa hivi wa Nigeria wengi wameshaanza kujistukia sasa hata kwenda kukutana na hao wasanii wa nje. Umeshanielewa, wanaanza kuona da, kumbe kaka, kama kaka mkubwa ameenda kukutana na Diddy, afu kumbe michezo yenyewe kumbe ndio hii, kumbe da, hata huo muziki wenyewe sio issue. Umeshanielewa? Kwa hiyo unaweza kuwa unamchafua msanii lakini unalichafua taifa zima. Umeshanielewa? Yeah, kwa hiyo haijakaa poa. Mimi nimeona hata King kalishupalia sana hilo swala jana.
Yes.
Kalishupalia sana. Nikaona ile amelishupalia lina maslahi kwake kibiashara. Ameshajua kwamba hapa kuna mtelezo wa kibiashara. Sijawahi kuona akifanya interview za vile yule jamaa hata siku moja ya interview za kimbea mbea za udakudaku za vile. Sijawahi kuona King akifanya. Lakini jana amefanya kwa sababu anajua hii ina maslahi kwangu. Ndio maana nakwambia kwenye upande wa biashara inaweza ikawa haijakaa vizuri kwa jamaa. Yeah. Mwanangu noma sana, noma sana. Ndio maana ustazi amelia sana, watu wamelia, mimi mwenyewe nimelia sana kimya kimya, ingawa sijalia kwenye clip, lakini ni vitu ambavyo havipendezi hususan kwa mtoto wa Kiislamu kama yule nda. Ndio maana kwamba unyamwezi usizidi mipaka. Yeah.
Sawa sawa. Oh.
Hata Fidi mwenyewe alishakwambia ujanja ukizidi sana si muda mrefu utaitwa mshamba. Yaani ujanja uwe kiasi, kila kitu kiwe kiasi. Ukiwa mnyamwezi sana shida.
Sawa sawa. Sasa tunapata funzo, lakini hapa ujue maisha ya entertainment haya kidogo, kama ambavyo amesema Marioo kwa kumnukuu, amesema hakuna cha bure rafiki yangu. Yaani usije kuona hii ukaokota hii una gharama.
Wewe unaweza ukakaa ukaona kaa unawadharau wasanii wa zamani, labda zamani ilikuwa kuna hela, zamani sijui hivi na hivi, labda hivi na hivi, wasanii wa zamani hawana hela. Kumbe muda mwingine ni mikazo. Umeshaelewa, mablaza zetu wamejifunza kitu, wameshachungulia mambo mengi, umeshaelewa. Muda mwingine wanakaza, mtu anakubali kufa na njaa yake tu. Unaona da, leo Tundamani labda anaimbia Simba tu, Tundamani muziki ameisha. Kumbe sio muziki ameisha, ana uwezo wa kuandika na uwezo wa kutoa ngoma kali, na tunaona anatoa ngoma kali mpaka leo Tundamani. Lakini kuna baadhi ya masharti hawezi kukubaliana naye. Ndio maana naona bora niishi tu na hali yangu hii, nikubaliane na maisha ambayo niko nayo standard basi ya. Lakini nikitaka niwe mkubwa zaidi, nikitaka mwisho wa siku ndio inabidi uingie tamaa, ufanye vitu vya ajabu ajabu kama hivyo nini, haipendezi ya.
Sasa wataka kuniambia kama Raytan tukipekenyua sana kwenye maisha ya entertainment tunaweza tukagundua kuna vitu vingi sana.
Wengi. Kuna vitu vingi sana na wapo wengi sana, kwa sababu hata Chidi Benz aliwaorozesha, lakini watu wakamchukulia tu huyu labda jamaa mazingira yake na nini, wakampunguza, umeshanielewa. Lakini aliyeongea Chidi Benz ni ya kweli, ya kweli 100%. Ni swala la kujifunza sana. Hata watoto wetu ambao wanaingia kwenye industry, wanaingia kwenye mambo ya entertainment sasa hivi ni watu wa kuangalia sana, kuwachunga sana, kwa sababu kuna tisha huko juu bro. Kuna mambo ambayo yanaendelea yanatisha sana. Umeshanielewa? Yeah. Noma, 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 noma. Chidi Benz alishawataja mpaka majina. Kwamba bwana mtu fulani, mtu fulani, yani, huko sasa hivi uko noma, huko sasa hivi kwenye mpira, kwenye media, sijui kwenye muziki, sijui kwenye nini, noma. Umeshanielewa?
Kwa unavyoona wasanii wa Tanzania, unavyowaona wasanii wote wa Tanzania, unahisi nani angekuwa kama Diddy kimifumo ya kusupport wasanii wenzake?
Yeah. Yeah. Yaani angeweza kuwa kama Diddy. Yaani kwamba atumie njia za Diddy kwenye kusupport wasanii wenzake.
Kwenye mifumo ya kusupport. Yaani kwa sababu gani? Unajua ukiachana na michongo yote ambayo wanasemekana Diddy ameyafanya nini na nini, still bado ameinua watu wengi sana. Yaani ukiachana ile michongo, Bado unakutana na list ya watu wengi ambao wamewainua, ukitaja hao kina Meek Mill, sijui hao kina Asha, sijui kina Justin Bieber, nani.
Yeah.
Yaani vijana wengi ambao walikuwa ni mastars na bado mpaka sasa muziki yao inalia, wamepata matuzo mengi, wamepata influencer kubwa, wamepita kwake yule jamaa. Kwa hiyo kwa msaada tu unahisi nani ana uwezo wa kufanya kama P, lakini sio kwa michongo ile ya kuwafanyia vibaya?
Kwanza kuna marehemu ambaye tayari ameshatutoka, ametangulia mbele zake, Ruge Mutahaba. Mimi nilikuwa naona yeye ni nguvu kubwa sana ya muziki wetu wa Bongo. Yaani nguvu kubwa sana tumeipoteza. Na sio tumeipoteza, ni Mwenyezi Mungu tu ameshapanga wakati umefika, ametangulia mbele zake. Lakini Ruge ndo alikuwa namuona kabisa kwenye kusimamia muziki wetu wa Bongo. Kabisa kabisa, pamoja yeye alikuwa anawanyonya, wanasema si masuala maslahi na nini na nini na nini. Lakini Joh Makini anasema muziki una hela pale unapoingia, ila hela nyingi ziko mwishoni, hautozifikia. Kwa nini unajua anasema hautozifikia? Kwa sababu kuna sehemu ukifika unakutana na masharti magumu ili uende juu zaidi. Panakuwa pagumu, umeshanielewa. Kwa hiyo watu ambao walikuwa wanasimamia muziki kihalali kabisa bila kumsawishi mtu vitu vya ajabu ajabu, mimi namuona Ruge Mutahaba kabisa kabisa. Ya, kwa watu ambao wapo sasa hivi, yani waliokuwepo sasa hivi, sioni kabisa, ni sioni kabisa.
Hata mwanao sana Harmonize umuoni huko.
Labda Konde anaweza kufanya.
Vutia kwako sasa.
Konde anaweza kwa sababu Konde sioni akiwa na tabia za ajabu ajabu bro. Kila mtu anajua kwamba Konde anapenda mademu na anapenda mademu wenye misambwanda. Kila mtu analijua hilo. Umeshanielewa? Kwa hiyo sioni kama Konde ana vitu vya ajabu ajabu. Si wanaume tumeumbiwa tamaa, hivyo vitu vya kawaida tu. Kupenda mademu wenye misambwanda na nini na nini, vitu vya kawaida. Lakini ikishafikia hatua kwamba hao tena uliziki nao wanataka ufanye kitu kingine kikubwa zaidi, inakuwa tatizo. Yeah. Kwa hiyo kwa Konde mimi naamini anaweza. Kwa sababu hana tamaa hizo. Kabisa kabisa.
Hivi tukisema tuamini kwenye wahenga kwamba lisemwalo lipo, kama halipo linakuja, inawezekana yale yale wanayozungumza mashabiki kwenye comment za page tofauti tofauti ambazo anapostia msanii.
Ndio, lisemwalo lipo, kama lipo tutakuja tutaliona. Hiyo ni 100%. Mimi jana unajua nimekaa, nimeanza kufikiria vitu vingi sana. Kuanzia ile Rolls Royce nikasema tukisema tuchukue TIN number ile Rolls Royce tuangalie mtu wa kwanza kabisa kumiliki gari ile ni nani? Sababu ile gari haijaja mpya hapa. Umeshanielewa? Kumbuka imekuja hapa gari wakabadilisha tairi, tairi zilikuwa kipala na nini vitu kama hivyo. Na maana ile gari ishatumika. Kuna mtu alikuwa anaitumia kiwanja. Tukisema tufuatilie mtu wa kwanza kumiliki ile gari nani? Sijui kama hajawa yeye. Kaka mkubwa.
Bana ABIKUBANGA.
Na wasiwasi kaka, na wasiwasi wala lazima na wasiwasi. Inaweza ikawa yeye.
Mimi nakataa hiyo.
Ya Mungu tena. Na nikaja kupata picha tena kuhusiana alivyosema kwamba bana mimi natamani kuwa na ndoto ya kuwa tajiri namba 1 Tanzania. Iko kitu nenyewe kimenitia mashaka, nimegundua kumbe mtu akiwa na ndoto zake usio unapinga, mtu ana target zake ujue.
Sasa
Sasa hivi ndo nakuja kuona hivyo vitu, yaani unaoanisha matukio, kwa nini aliongea hivi, kwa nini alifanya hivi, kwa nini hiki Na wasiwasi sana na hicho kitu yani kiukweli. Siwezi kusema 100% kabisa kwamba anafanya, lakini asilimia 99.9.99 yule jamaa anashtakiwa kwenye hizo tuhuma. Yumo. Yeye haipingiki mzee wangu. Haipingiki kabisa wala lazima. Sasa mtu anakuambia alienda mpaka sitting room anakula, anafanya nini, anafanya nini, jamaa kawaita juu, unakataaje bro kwenye akili ya kawaida tu.
Swizz Beatz amewakataza, yani Swizz Beatz akamwambia bro hakuna.
Anawakataza vipi? Anawakataza vipi? Swizz Beatz mwenyewe mchicha, yani Swizz Beatz anawezaje kuwa combination moja na P Diddy afu akawa mzima? Haiwezekani bro. Swizz Beatz mwenyewe wale wale. Inawezekana vipi?
Sasa ile kakani wewe usiweze kumuokoa mwanao kwamba wewe mwanangu wewe mikazo wewe hamna kwenda juu.
Haiwezekani mzee. Hapo anasema baada hapo tu walitoroka. Wakakimbia, wanakimbia nyumbani kwa P Diddy, unaweza kukimbia wewe. Nyumba ina ulinzi na security na makamera na kila kitu. Unaweza kukimbia.
Kaka meneja kabisa wa usafini pale Platnumz, Babu Tale, mheshimiwa mbunge alisema kabisa walipigiwa simu siku ya pili, yani ukiacha ile siku ya kwanza, siku ya pili tena.
Mawazo ya kuambiwa, anasema maneno ya kuambiwa changanya na ya kwako. Kwa hiyo kama ni mtu mzima utajiplus tutapata jibu ya.
Kwa sisi tunachanganya.
Jiongeze ndugu yangu.
Walikuwa kwenye party ya Swizz Beatz, hawakwenda tena kule.
Hiyo ni shida mangu. Hapa pana shida sana.
Swizz Beatz aliwakatalia mikazo, oa oa.
Haiwezekani.
Oi oi.
Anawakataliaje wakati Swizz Beatz na P Diddy ni wana, mpaka ameenda kuwakutanisha wale, ni kwamba wale washikaji ni wana. Umeshanielewa? Yeye anakataaje sasa? Yaani amkatalie mwanae? Kwani Swizz Beatz, kwa nini kwanza aliwakataza Swizz Beatz?
ABIKUBANGA.
Jiulize hapo. Kwa nini aliwakataza?
Sasa alikuwa anajua michi.
P Diddy anachinja watu, anafanya nini?
Yeye ukute Swizz Beatz alikuwa anajua michezo kwa nao.
Kama anajua michezo, kwa nini anamwambia wanae anaenda kuwakutanisha na wale?
Sasa wewe huwezi kumlinda mwanao kwenye michongo mibaya.
Yeye huyu si mwanae anamlinda, lakini na Diddy pia ni mwanae. Kwa hiyo unataka kumnyime raha mwanao? Uko tayari kumnyima raha mwanao? Kwa sababu wote ni wanae. Huyu ni mwanae na wale ni na yule ni mwanae. Kwa hiyo na uko tayari kumnyima raha mwanao. Mwanao anataka kastarehe, apate starehe zake. Wewe unaweza kumnyima raha mwanao?
Maanake hapo hakuna washikaji tena. Na maana baada ya hilo tukio manake itakiwa wale wagombane kabisa, tusione tena wakiwa washikaji. Mwanao anataka apumzike. Mwanao anataka akapumzike, ndugu yangu. Wewe unaweza kumnyima raha mwanao? Haiwezekani mzee. Japo ni michezo michezo tu tunayumbisha yumbisha tu katika kufunika funika mwanaharamu, kufunika kombe mwanaharamu apite, wenyewe wanasema, lakini ukweli kila mtu anabaki nao kwenye kichwa chake.
Jamaa kuja.
Yeah, wewe mwenyewe utabaki na ukweli wako na mimi nitabaki na ukweli wangu. Mwenyekiti mama atakuwa ashalipata jibu.
Haya bwana, baadaye.
Haya bana, baadaye.
Tumemaliza.